Tunaomba vitu viwili vya msingi. Jambo la kwanza, tumeona Mungu anakutana na Musa, anamwambia vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni patakatifu. Tumepewa tafsiri ya kwamba viatu ni kwa sababu ya ngozi zingine ambazo wanyama zilikuwa zinatengeneza zilikuwa ni wanyama wasio safi, si ndio? Hii ni kuashiria ya kwamba Mungu ni mtakatifu, anaketi mahali patakatifu na anaishi na watakatifu. Na utakatifu ni kanuni kuu katika ufalme wa Mungu. Combine all of your principles with holiness, you can see results. Bwana asifiwe sana. Yaani sadaka na utakatifu, maombi na utakatifu, kwenda kanisani na utakatifu. If you minus holiness from your spiritual practice or your other principles, if God help you is because of mercy. Yani kama Mungu ambaye niliwahi kuambia, mercy is God disobedience to his own principles. Mmesikia ninachosema? Mercy is God disobedience to his own principle. Yani unapoita rehema ni mahali ambapo Mungu anakosa utii wa kanuni zake mwenyewe. He decide to disobey his principle in your favor. Amen. Hivi mmesikia ninachosema? Yani anaamua kuacha kusimamia kanuni zake kwa ajili yako. But ukitaka kumuenjoy Mungu lazima uhakikishe ya kwamba unazijua kanuni zake. Bwana asifiwe sana. So everything we do from the kingdom of God, we plus holiness. One among of the greatest character of God, God is holy. And so whosoever who call the name of the Lord must depart from iniquity. Yeyote alitajaye jina la Bwana na ajitenge na uovu. Biblia inasema misingi imeshawekwa toka zamani. Kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali ambapo kama kuna tabia ambayo unajua, amen, imekung'ang'ania isiyokuruhusu kutembea na Mungu, ivue hapa. Hallelujah. Just pray in the spirit that God, hii tabia imenitesa. Kama ulivyomwambia Musa vua, na mimi kuanzia leo naagana nayo hapa. Nafanya kama Musa alivyosema, kama ulivyomwasaini Musa kwamba vua viatu vyako, maana uliposimama ni mahali patakatifu. That's the strongest prayer point I need you to pray. Hakuna mtu asiye na jambo lake hapa, na kuna wengine ambao ikijulikana sijui utakufa, utafia wapi. So mwambie Mungu kile unachoona kimekung'ang'ania ambacho ni tabia isiyofaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi nasikika?
Nakuelewa.
Navua kiatu hicho sasa.
Mwita Musa.
In the name of Jesus.
Musa akaona kichaka kinawaka, naye asema, ndipo Mungu akasema, vua viatu vyako.
God is holy and God said to Moses, remove your shoes. Mahali uliposimama ni mahali patakatifu.
Yesu
Tunaomba hapa kwenye kichaka hichi cha Musa, mahali ambapo oda ya kwanza ya Mungu kwa wana wa Israeli, the first commandment, mareboshente rebosa, it was a commandment of holiness.
naomba kwa jina la Yesu, ninageuka kuiangalia ya maono, nageuka kuisikia sauti yako, nageuka kuyafata kufuata yale maelekezo yako kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we are sinners, sinners in our thoughts, wenye dhambi kwenye mawazo yetu, wenye dhambi katika matendo yetu, wenye dhambi katika njia zetu.
Nami ninavua kila kiatu, viatu vyangu, viatu vya roho, viatu vya nafsi, viatu vya mwilini, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kiatu cha dhambi leo ninavua, leo ninavua katika ulimwengu katika ulimwengu, katika mawazo yangu, katika jina la Yesu.
Have mercy, O Lord. Tunavua viatu hivyo vya masengenyo, vya uasherati, vya wizi, vya kila namna, in the name of Jesus. Vua hicho kiatu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Irababosheterebosaka. Yekereboshakarabarara.
Maana ukamwambia mahali kuvua viatu katikati ya vichaka, hata kama kichaka kina miba, kwa jina la Yesu.
Yekaparararararaba. Irarararabababababa. Irarararabababababa. Irabababababababa. In Jesus' mighty name we pray. Now, naomba niseme vitu hivi viwili. The first order of commandment, who was the first one to receive was Moses himself. Have you seen that revelation? Yani amri ya kwanza aliyeipokea ni nani? Ni Musa. Alafu sikiliza, Mungu anamwambia Musa, vua viatu mahali penye miiba namna hii. Sijui kama umeona huu sio mti wa kawaida. Amen. Anaambia vua viatu vyako, lakini angalia, unaona miiba hiyo?
Kwa maana yake ipo gharama, utakatifu na gharama yake ya kulipa. So nataka udake vitu viwili kwamba the first man to receive God's order katikati ya taifa la Israeli wakiwa wanaelekea Kanani was Moses himself. Remove your shoes. Lakini namba mbili, nataka udake ya kwamba hakuambiwa kwa, unajua sasa tunasema kichaka, tulikuwa tunafikiri ni kamti tu kama kileweria, mnaita kileweria nini? Au kamti sijui kama nini. Lakini angalia ni mti wenye miba namna hii. Lakini Mungu anamwambia vua viatu vyako. What will you say? Amen. Then another prayer point. Ya kwanza hiyo tumeimaliza na naamini Mungu amekusaidia. Naamini mmevuka. Yaani kuna watu vile vitu vilivyokuwa unastruggle navyo, amini kwamba it is over and it is finished.
Amen.
Amen. Ile neema iliyomsaidia Musa inakusaidia na wewe.
Amen.
Another sign, God give me proof. Give me sign I've met you. Nipe alama kwamba nimekutana na wewe.
Yes. Yes.
Tangu Mungu amekutana na Musa kwenye hichi kichaka mpaka na leo, yani ili eneo mawe yalikuwa hayana kichaka hivi, lakini Musa alipokutana na Mungu kwenye eneo hili ameacha alama mpaka na leo, zaidi ya miaka elfu ngapi? 4,000. Bwana asifiwe sana. This is a sign that a man meet God.
Yes.
I need to cry before God. Give me sign I have met you. Give me sign I have met you in my life. Give me sign. Give me a proof. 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 Lord, give me sign in my family. Lord, give me sign. Give me sign. Give me a proof. Give me a proof I have once met you. In the name of Jesus. In my ministry, Lord, give me sign I have ever met you. Give me sign I have ever met you. Give me sign I have ever met you. Marebo sheketa. Rika pata kata kata. Ika parakata yabara. Yaka parakata kata kata. Jeka parakata kata kata kata. Roko sokopa. Ulikutana na Musa kwenye eneo hili kabla ya mawe hayana matawi, na ukampa alama mpaka na leo. Pray, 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 pray. Na mimi naomba alama. Give me sign that I have met you, Lord. Give me sign that I have met you, Lord. Give me proof. Give me sign. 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 Give me sign. Give me sign. Give me proof. Give me sign. Give me proof. In the name of Jesus. As how you met Moses, and Moses leave a mark. Make a sign. Male kasika. Rika paradiata. Zelia mata yakayaba. Jaka parakata kayaba. Reko parakasakata. Yaka parakata sakaya. Jaka parakata katakata. Ika parakata tata. Reko posaka ya parakata. Zeke perekata ya bababa. Shaka paradadadaba. Yakasakata rabakosh. Masekarararabashete. Rekesekerararabababa. Give me sign. Give me proof. Give me sign. Give me proof. Give me sign. Give me proof that Jesus I meet you. Give me sign. Give me proof. Give me sign. Give me proof that Jesus I meet you. Jehovah, give me sign. Give me proof. Give me sign. Give me proof. And sin, I have met you, Lord. Give me sign. Give me proof. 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 Give me sign. Give me proof in my ministry. Give me sign. Give me proof. Oh ya na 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 mashita da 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 baka.
Ekarararabashakata yakaparadadadadabosi yekramande kata ya baradi mashobrende ketaramadi jebrende ketaramana reprosaka yante kepradika yataramade kesebeta jebrende keparadiki simata jabrande kaparadinde kesika rembrende ke paradike zebranda jabrende ke paradika sabrande jelibrende ke tarabadai pareke bazanto robo shatela rebronde kabaradinde kesika yabrende ke tabarande ke tai parinde rebosombre nakatai rebronde rebosambra nakatai elibranda katos jalibrende ke tarabadai. Give me sign, give me proof, give me sign, give me proof, give me sign, give me proof. Jehovah, give me sign, give me proof. Ela la li shapatata ndekata. Pray, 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 pray. Give me sign, give me proof. Jesus, give me sign, give me proof. And see that we meet you, Lord. We pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. Give me sign. Give me proof. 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 Give me sign. In the mighty name of Jesus, we prayed. Thank you so much. Na kuhakikishia vitu viwili. Cha kwanza, na kuhakikishia kwamba udhaifu uliokuwa unakutesa Mungu ameuondoa. Cha pili, na kuhakikishia ya kwamba 2026, as we cross over to 2026, you will have a proof, you will have a sign that you have met him in Jesus' name. Thank you. Shalom.